Piga pia makofi na vigeregere.
Sogea kidogo, watu viongozi wakae, sogea kule. Mwenyekiti wa AMCOS yuko wapi?
Mwenyekiti wa AMCOS.
Sogea huku. Mwenyekiti. Haya.
Basi jamani, tujiandae kupiga makofi na vigeregere baada ya kukatwa utepe huo.
Shikeni, shika, shika. Shika, shika. Mwenye wilaya yuko hapa?
Moja,
Katibu wa wilaya yuko.
moja, mbili, tatu, makofi na vigeregere. Basi
Vile vitabu tunavitumia hivi. Sawa eh? Pamba oye!
Oye.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye ni mgeni rasmi kwenye uzinduzi huu wa soko la pamba, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi sote kuwa na afya njema na hatimaye kuweza kushiriki tukio hili la leo. Pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakushukuru sana wewe kwa kuridhia shughuli hii ya leo ikaweza kufanyika katika wilaya yetu ya Mpanda na hususani katika manispaa yetu ya Mpanda. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ni heshima kubwa ambayo AMCOS yetu ya Kambuka imepata katika manispaa yetu ya Mpanda. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pia tunakukaribisha sana katika manispaa yetu ya Mpanda kwa ajili ya tukio hili muhimu na adhimu ambalo unalifanya kwa siku hii ya leo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi kama wilaya Mpanda, zao hili la pamba tunatambua ni zao la kimkakati na ni moja ya zao ambalo linaongeza fedha na tija nyingi kwa wakulima katika wilaya yetu pamoja na halmashauri pamoja na kwenye AMCOS zetu. Kama alivyosema mnunuzi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na mimi nataka nithibitishe kwamba kauli yake ni sahihi kabisa ya kulipa kwa wakati. Hatujapata malalamiko ya mnunuzi kuchelewa kulipa kwa wakati kwa wakulima wetu, lakini pia na ushuru wa AMCOS pamoja na ushuru wa halmashauri anatoa kwa wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ukiacha hilo la malipo, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mnunuzi huyu sio mnunuzi anayesubiri kuja kwenye soko na kununua. Ni mnunuzi ambaye pia tunashirikiana naye kuanzia kuandaa hili zao la pamba na mpaka kuhakikisha linakamilika. Amekuwa akisaidia kwenye shughuli za ugani yeye mwenyewe kwa maafisa ugani wake, lakini pia hata na kwetu Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuwa akisaidia, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana hapa mbele yako kwa kutambua mchango mkubwa ambao anautoa kuhakikisha zao hili linaendelea kustawi vizuri katika wilaya yetu ya Mpanda.
Tuendelee kumuunga mkono yeye ambaye ni kiongozi aliyetokana na chama chetu pendwa kabisa, Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kumuunga mkono na tuendelee kutekeleza yale yote ambayo anatuelekeza, na tuendelee kumpa nguvu kwa kumwombea dua na kumpa maua yake kila wakati. Tumpe maua yake mpaka kwenye sanduku la kura. Hapo vipi? Magamba oye! Mnanielewa? Lakini maana hapa watani zangu Wasukuma wako wengi wengi, au vipi? Mpo kweli? Hebu niwaone Wasukuma. Kweli, mpaka msanii pia Msukuma. Na huku pia wapo. Sawa, basi niwapongeze sana. Najua nyewe ni wachapakazi, ila msishikilie kipaza sauti tu. Sauti yangu ikashindwa kutoka, au vipi watani zangu? Aishikwe. Haya, nawashukuru sana. Basi nachosema ni kwamba kumuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba tunamshukuru na tunampongeza na tunatambua kazi yake kubwa anayofanya kwenye sekta zote ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Tumpe maua yake ndani ya sanduku la kura wakati utakapofika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hilo tulizingatie. Tunalisema kila wakati kwa sababu tunajua uchaguzi uko karibu na kila mwananchi hapa ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, na wote tuna haki ya kuhakikisha tunaendelea kudumisha amani, usalama na utulivu ndani ya mkoa wetu, ili uchaguzi huu ukishapita basi maisha yaendelee tukiwa wote tuko salama. Kwa hiyo tujiandae kwa hilo.
Huku tukijua kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tujichunge kuhakikisha kwamba tunafanya yale ambayo tunaelekezwa na tunasimamiwa na serikali kudumisha usalama na amani. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwenye mkoa huu. Kama mnavyojua, mkoa huu ni miongoni mwa mikoa mipya ya mwisho mwisho kuanzishwa. Tumeanzishwa mwaka 2012. Kwa hiyo bado tulikuwa na mahitaji makubwa ya kuongezewa miundombinu mbalimbali ili mkoa huu nao uweze kusimama kwa miguu yake na wananchi wake waweze kunufaika kwa miundombinu mipya ambayo hatukuwa nayo tulipokuwa katika hadhi ya wilaya ya Mpanda. Kwa hiyo trilioni 1 aliyotuletea, trilioni 1.2 imesaidia kuhakikisha mkoa huu unaendelea kusonga mbele. Na ukitaka kujua kwamba maendeleo yapo, nenda vijijini, tazama maisha ya wananchi yanavyokwenda, tazama nyumba zao, tazama wanavyovaa, tazama wanavyofurahi. Hapa nikiangalia sioni mtu aliyenuna, kila mmoja ana amani na kila mmoja amefurahi na kila mmoja ana uhakika wa kula, kunywa na kukaa sehemu ambayo iko katika hali ya usalama na utulivu. Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuisimamia kikamilifu sekta ya kilimo. Kama mnavyofahamu, wakulima ni mashahidi, tuna pembejeo ambazo zinapatikana kwa ajili ya mazao mbalimbali. Tuna mbolea ya ruzuku ambayo inapatikana kwa kila mkulima baada ya kujiandikisha. Lakini tunafahamu kwamba utaratibu wa kuongeza tija kwenye uzalishaji wa mazao mbalimbali nao umewekwa kwa kuwawezesha maafisa ugani wetu vitendea kazi, elimu na vitu vingine kama vifaa vya kupimia udongo ambavyo vinasaidia kuweza kujua hali ya udongo na kuweza kuchukua hatua zinazostahili na kushauriwa vizuri namna gani ya kulima. Kwa hiyo katika swala zima la sekta ya kilimo tuna pia miundombinu ambayo inaendelea kujengwa ndani ya mkoa wetu kwa maana ya skimu za umwagiliaji, lakini tunazo skimu takriban 33 ambazo nyingine bado zinaendeshwa kwa utaratibu wa wananchi wenyewe na wawekezaji, lakini tuna hizi skimu takriban 4 ambazo ziko kwenye utekelezaji katika mwaka wa fedha huu na mwaka wa fedha utakaoanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata skimu za umwagiliaji na kuweza kulima kilimo chenye tija katika kipindi chote cha mwaka. Kwa maana hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunajua heka heka zinaendelea kule. Mkiona rais amesafiri amekwenda kutafuta namna ambayo ataendelea kutuwezesha wananchi wa Tanzania, tukiwemo na sisi wananchi wa mkoa wa Katavi, katika kutatua matatizo madogo madogo yaliyobaki kwenye sekta ya kilimo, kuhakikisha tija inaongezeka kufikia 10% itakapofika mwaka 2030. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru pia wakulima wa mkoa wa Katavi. Mafanikio yaliyozungumzwa hapa na katibu tawala pamoja na maafisa wengine mbalimbali waliosimama hapa kutoa salamu pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mafanikio haya hayawezi kuwepo kama hakuna mtu anayelima. Tunataja takwimu hapa, tunataja tani nyingi nyingi, kilo nyingi sana, lakini ni kwa sababu nyewe wakulima mmetimiza wajibu wenu, mmefanya kazi, mmewasikiliza maafisa ugani, mmechukua mbolea, mmechukua mbegu, mmechukua pembejeo, mmefuata utaratibu na mmelima kwa nguvu zenu. Kama sio nyie, tusingesimama hapa kuzungumzia habari ya masoko, kwa sababu kusingekuwa na mazao yoyote ya kuingiza sokoni. Niwashukuru sana wakulima wote wa mkoa wa Katavi kwa kazi hiyo kubwa mnayofanya. Niwape maua yenu, hongereni sana sana. Naomba makofi mengi sana kwa wakulima wetu. Lakini kubwa zaidi, nikitoa mfano wa zao la pamba, kipindi cha mwaka 2020-21 uzalishaji wa pamba ulikuwa chini kabisa. Ilikuwa tani takriban 2000 tu ndio zinazalishwa hapa kwenye mkoa. Lakini kila mwaka kuanzia wakati ule tumekuwa tukipanda kwa maana ya uvunaji wa zao la pamba mpaka sasa mwaka huu kufikia makadirio ya tani 12,000. Sio kazi ndogo. Tulikotoka ni chini sana, tunaendelea kupanda pamoja na kwamba hatujafikisha lile lengo la kuanzishwa kwa kiwanda kile ambalo ni lengo la kilo milioni 50 sawa na tani 50,000, hatujafika, lakini mimi naamini tutafika tukijipanga vizuri na wakulima wetu mkipokea maelekezo na mkaendelea kufanya kazi kwa bidii, tutafika kwenye kuhakikisha kile kiwanda Kinapata pamba ya kuendelea kukiendesha kiwanda katika kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo nimetoa mfano wa zao la pamba. Niwashukuru sana sana wakulima kwa kujibidiisha katika mazao yote ambayo yanalimwa ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Makofi tena kwa wakulima hawa. Lakini tunao wawezeshaji mbalimbali, tuna bodi mbalimbali zinazosimamia, tuna bodi ya tumbaku, tuna bodi ya pamba, tuna bodi ya korosho, tuna bodi ya mazao mchanganyiko, tuna na mazao yanayosimamiwa, tuna AMCOS, tuna chama kikuu cha ushirika, tuna maafisa ugani, tuna maafisa kilimo, tuna wakurugenzi watendaji, tuna wakuu wa wilaya, tuna kila mmoja anayehusika katika masuala mazima ya kilimo. Kwa hiyo hawa nao niwashukuru sana kwa kusimamia vizuri, kuhakikisha kwamba kilimo kama shughuli namba moja kubwa katika mkoa wetu kinaendelea kuneemeka na kinaendelea kunufaisha wakulima na kunufaisha wadau wengine wote. Naomba na hao tuwape maua yao kwa kuwapigia makofi mengi kabisa kwa wawezeshaji wote wanaosimamia sekta ya kilimo. Lakini nitumie pia nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana wanunuzi mbalimbali ambao wananunua mazao yetu ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Wapo wanunuzi ambao wananunua tumbaku kama zao la biashara, zao la kimkakati. Wapo wanunuzi ambao wananunua pamba, na kwa sasa tunaye mnunuzi mmoja ambaye tunaye hapa, kampuni ya NGS Tanzania Limited, ambaye ananunua pamba. Lakini tuna wanunuzi wale wanunuzi mmoja mmoja ambao wananunua mazao ya chakula ambayo ni ziada ya kile ambacho kimepatikana ndani ya mkoa wetu. Kwa ujumla kabisa ni washukuru na kuwapongeza sana wanunuzi wote kwa jitihada kubwa wanazofanya za kuhakikisha wanatenda haki katika kununua mazao ya wakulima wa mkoa wa Katavi, lakini pia katika kuwalipa. Niseme tu kwamba kampuni ya NGS niipongeze zaidi kwenye zao la pamba, hatujapata changamoto yoyote kwenye misimu zaidi ya mitatu minne iliyopita tangu wameingia kwenye mkoa huu, hatujapata changamoto. Kwa hiyo niwashukuru na kuwapongeza sana kampuni ya NGS ikiongozwa na mkurugenzi hapa Mheshimiwa Njalu kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunawapongeza ni ile kutuhakikishia wakulima wa mkoa wa Katavi kwamba soko lipo, sehemu ya kuuzia pamba ipo na ipo ndani ya mkoa wetu na sio vinginevyo. Hatuhitaji kuhangaika kwenda kutafuta mnunuzi kwa sababu mnunuzi tunaye ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Hilo ni hakikisho zuri ambalo linaongeza ari ya wakulima zaidi kuweza kuingia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimshukuru sana pia Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya kupitia Wizara ya Kilimo. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huko nyuma tulikuwa na shida sana ya masoko haya ya soko la pamba, tulikuwa na shida sana ya soko la tumbaku, wakulima walikuwa wanakandamizwa sana. Lakini kupitia Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametuletea wadau wazuri wananunua mazao haya, na ushahidi mmeusikia kwa mkurugenzi wa NGS hapa. Anasema ukipeleka pamba yako sokoni unaondoka na pesa yako. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, na sisi tunaamini kwa manispaa ya Mpanda maendeleo ambayo yanakuja kupitia idara hii, Wizara ya Kilimo ni makubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unafahamu kuna skimu ya umwagiliaji tunaijenga pale Mwamkulu ya bilioni 31. Mimi nimetembelea, niliona kwenye mitandao na wewe ulishafika pale. Kwa hiyo tunawaomba wakulima muendelee kushika kukiunga mkono chama.
Kwa ajili ya uzinduzi kwa siku ya leo. Tena ndo nategemea nikipata tena nitanunua shamba, nitaongezea shamba hii nipate kujikizi na watoto kutunza na wanafunzi kusomesha. Mwaka jana ndio nilisaidia sana wanafunzi kusomesha, kupeleka sekondari. Napenda tena kuishukuru serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kunufaika na hii pamba yangu. Katika manufaiko naenda kunufaika kununua ng'ombe, mbuzi pamoja na vinginevyo. Ndio manufaa yangu ambayo ninayoweza kunufaika nayo kupitia pamba nyeupe. Serikali, naomba serikali bei ipandishe, iongeze bei.
Sasa wale baba zangu na mama zangu ambao wanaweza kukuta wakati mwingine hawawezi kuandika hesabu vizuri, tunashauriwa kwamba uje na mtu ambaye anaweza Akawa anakusomea vizuri kwamba ni kilo kiasi gani, kwa sababu mgeni rasmi unapokuwa unapima ile mizigo, anapopima mkulima anapima mizigo inakuwa inapakiwa kidogo kidogo kulingana.